Ile baba akiwa amekaa na binti yake hapa sitting room, binti akampiga uchawi baba yake. Baba uchawi ulivyomwingia, binti akamwambia baba, safirisha pesa zako zote kuja kwenye akaunti yangu. Sasa kwa kuwa mzee ameshalogeka, akamwambia binti yake, nenda ndani ukaniletee simu yangu mwanangu, nasafirisha pesa zote nilizokuwa nazo kuja kwenye akaunti yako. Mtoto akainuka, akaja mtoto huyu mzee mwingine mdogo, akamshika baba yake akamtoa uchawi, alafu akamnongoneza, unaibiwa, shtuka. Binti anarudi, mzee kaishatolewa uchawi. Sasa kuna nini kwenye hii familia? Kwa nini hao watoto ni wachawi kiasi hiki? Maana mtu na dada yake wanapishana tu uchawi humu ndani, na mzee anajua kama watoto wake ni wachawi kwa kiasi hiki. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank 1. Asante sana kwa wanafamilia ambao mmesupport, tumefika 50K, ila pia tuna safari ya kwenda 100K. Asante sana, jitihada naziona, ila kama haujaenda kule Mbuche Studio, ni vyema nikwambie chini ya hii recap kwenye simu yako, kwa chini ya maandishi ya hii movie utaona kama kuna sehemu ameandika more. Ukigusa hiyo more inakuletea ki pop-up cha YouTube kimeandika Crazy Love. Iguse hiyo Crazy Love, unaenda kule Mbuche Studio, unaenda kunisupport mwanafamilia. Alafu tukirudi huko tunakutana tu kwenye recaps. Hebu tuanze mwanzo wa story yetu ili uelewe kwa nini watoto hawa ni wachawi kwa kiasi hiki, alafu wanamfanyia huo uchawi baba yao. Huyu mtoto anaitwa Grace, ni mtoto wa kimaskini sana, hana wazazi, ameshazika wote wawili, anaishi yeye na kaka yake, ndo maisha anayoishi. Ili waweze kusurvive kwenye haya maisha, kaka anahangaika kwingine, huyu mtoto anauza matunda barabarani ili maisha yaweze kusonga. Hana mtu wa kumlipia ada akaenda shule, zaidi inabidi ajipambanie, maana mzazi amebaki yeye mwenyewe ndo alojileta duniani, walomleta tayari wameshatangulia mbele za haki. Huyu mzee akiwa anapita na mitikasi yake, akalipaki gari pembeni, akaja kununua machungwa kwa huyu binti. Alimhurumia kwa kuwa ni mtoto mdogo anafanya biashara, akaona aje amsapoti kwa sababu na yeye nyumbani ana watoto wa kike kama huyu ambao hawawezi kufanya kitu chochote, so akiona hivi inakuwa inamuuma kama binadamu. Mzee amenunua machungwa, amemlipa mtoto pesa, baba chenji yako, akamwambia usijali binti yangu, hiyo itakusapoti kwenye vitu viwili vitatu. Wakati mzee anataka kuondoka, mara hiki kitoto kikaanguka chini ghafla. Kinaumwa, kina matatizo gani? Mzee hajui, maana ndo mara ya kwanza anapita ile eneo na anakutana na huyu mtoto. Akajiuliza, Mungu wangu, haka katoto tena kamekuaje? Ili anataka kukagusa, katoto kakarudi tena kwenye hali yake ya kawaida, kakaamka, kakaka anajifutafuta. Samahani mzee, samahani. Mzee anakauliza, uko sawa binti? Hauumwi? Binti anasema niko sawa mzee wangu, lakini samahani, naweza nikakwambia kitu? Mzee anajiuliza, niambie mwanangu, kuna tatizo gani? Akaambiwa, sikiliza mzee wangu, huko unakoenda leo usiende peke yako, tafuta watu ambao unaweza ukaondoka nao kwa ajili ya ulinzi. Unakoenda unaweza ukapatwa na kitu kibaya. Huyo mtu unaenda kufanya naye biashara atakugeuka, na akikugeuka atataka kukuua. Kwa usipoenda na watu wa kukusaidia kukulinda, unaweza ukapoteza maisha yako. Samahani lakini mzee wangu, ila zingatia nilichokuambia. Mzee akajiuliza, umejuaje kama mimi naenda kwenye dili na mtu? Unanijua? Binti akasema, mimi sikujui, ila nimekupa tu ushauri. He, mzee alikuwa haelewi kabisa, lakini ikabidi aelewe tu huyu mtoto alichokisema. Mzee baada ya kupewa ile taarifa, kiukweli ilimtia hofu na uoga. Hakuendelea tena kwenye miskasi yake, ikabidi tu arudi nyumbani kwake kwanza ajipange kwa ajili ya siku nyingine kwenda kwenye huo mchongo, maana ni kama amepata wenge hivi mambo tena kutaka kwenda kufa huko, sio jambo zuri kabisa. Amerudi nyumbani hapa, anaishi na binti yake, lakini huyu binti yake kuna namna amekuwa hayuko sawa hapa katikati, yani binti ni kama amebadilika hivi. Amebadilishwa na nini mzee mwenyewe haelewi. Anamuuliza huyu binti, wewe mbona hauondoki shule? Kwani unafanya nini siku hizi? Mbona hutaki kwenda shule? Umepatwa na matatizo gani? Mtoto hamjibu baba yake, zaidi anampita tu mzee anaongea mwenyewe, binti anaingia ndani. Si kawaida. Kukakucha siku ya pili, mzee ilibidi asiende kwenye ile dili jana, leo ndo kaja kwenye ile dili alioambiwa na ule mtoto, maana iliambiwa inabidi aje kidogo na watu kwa ajili ya usalama. Watu wamezungumza dili, walikuwa wanauziana ili eneo, wamekubaliana. Mzee akatransfer pesa kwenda kwenye akaunti ya huyu mwamba. Baada ya biashara kukamilika na mwamba ameipata pesa yake, ile mzee anataka kuondoka tu, mchizi akaichomoa gani. Yani mzee anaambiwa huko chini ya ulinzi, na nilikuwa nakutafuta kweli ni kushusha ubongo. Kama mtoto alivyotabiri ndivyo inavyoenda kutokea. Hii kiukweli ilimpa taharuki kubwa sana mzee. Kwa nini inakuwa hivi? Sasa kwa kuwa mzee aliambiwa na akafanyia kazi alichoambiwa, alikuwa amekuja na maafande hapa. Mwamba akawekwa chini ya ulinzi na dili ikawa imeishia hapa hapa, mzee akawa amewini ule mchongo. Ikabidi mzee aende akamtafute yule mtoto na kumuuliza aliwezaje kujua hayo yote na alimjuaje, nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia.
Mtoto akasema kiukweli mzee wangu samahani, mimi sikufahamu, lakini mimi nimekuwa tu na kauwezo fulani hivi ambako huenda naweza nikaona kitu alafu nikamsaidia mtu, iwe namjua au simjui. Kwa hiyo nilivyokuona tu ile siku nilisikia kuambiwa kuwa nikwambie vile. Nini kilitokea? Mzee anasema huwezi amini, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Sasa muda si mrefu kuna mwamba anakuja, ni kakake na huyu dogo amekuja kumchukua waende nyumbani wakale. Mzee alivyomtizama huyu jamaa anamfahamu pia, akamkumbuka. Kijana, sio wewe uliwahi kunisaidia siku moja? Mzee akakumbuka kuna siku moja gari iliwahi kumharibikia kunako kipolipoli hivi. Ghafla wakaja watoto wa mtaa, wanataka kumkaba mzee na akawa amemuonesha bastola, wanataka kumuibia huyu mzee. Hii hali ilikuwa ni ngumu sana kwa huyu mzee kwa sababu haya mazingira hayajui. Akatokea huyu kijana. Kijana akaja akawa amemuokoa kabisa huyu mzee kutoka kwenye hili tatizo, na hao vibaka walivyomuona huyu kijana kwa sababu wanamjua, wakamuomba msamaha na wakawa wameondoka, mzee akawa amepona. Mzee alivyowaona hao watoto wote wawili ni watoto ambao wameshamsaidia huyu mzee kwenye matatizo ambayo huenda angemkuta. Mzee aliwapenda sana na akawakubali sana wale watoto, lakini ni watoto wa kimaskini ambao wanaishi maisha magumu, wako mtaani wanalandalanda tu. Lakini mzee ana mtoto wake nyumbani ambaye huyo mtoto sasa haambiliki, hasikiki, mambo yamekuwa ni mengi kweli sasa hivi. Ile mzee anarudi nyumbani kwake, anamkuta mwanae yupo na binti mwingine. Hamfahamu huyu binti, ila anaanza kumuonaona huyu binti anakuwa karibu sana na binti yake. Wako busy wanajirekodi viclip tu kwa ajili ya kuposti. Mzee akamuita binti yake, wewe ina maana haunisikii? Binti akageuka. Huyu binti anaitwa Amanda. Amanda, haunisikii? Amanda akageuka. Baba, si unaona akili mimi hapa na rekodi clip zangu. Mimi naongea una rekodi clip zako vipi? Kwa nini hujanifulia? Si nilikwambia kuwa unifulie? Binti haelewi kabisa na anaona kabisa mzee kama unanizingua. Mimi nikimaliza hapa si nitafua. Kwa nini usiajiri mfanyakazi kama unakuwa unataka vitu vyako viende kwa haraka kwa kiasi hicho? Binti akaendelea kucheza, hawamjali kabisa baba yake. Sasa mzee akifikiria kuna vitoto viko huko Uswahilini vinaishi maisha magumu kweli na vina nidhamu kubwa, wewe uko hapa unaendelea kuletaleta mashauzi na dharau zisizofaa, si ndio? Mzee akarudi mpaka kule Uswahilini akamtafuta yule mtoto. Na alivyomtafuta akamwambia yule mtoto angependa aje nyumbani kwake yeye pamoja na kaka yake. Anatamani sana waje kumtembelea. Na akawa amempa pesa, akampa address, mtoto akajua ni wapi mzee anakoishi. Dogo ikabidi aje kumshawishi kaka yake kuhusiana na kwenda nyumbani kwa yule mzee ambaye wamekuwa wakimsaidia sana. Lakini kaka alikuwa ni mgumu sana kukubali. Dogo akamshawishi kuwa tukienda ni ndani ya muda mchache tunarudi kwenye maisha yetu, usijali. Kwa kuwa tumemsaidia na yeye pia anatamani tuwe karibu naye, sio mbaya. Mimi nadhani tungeenda tu. Sasa kumekucha leo asubuhi, wale watoto wamefuata maelekezo na wamefika nyumbani kwa huyu mzee. Walipofika nyumbani kwa huyu mzee, kabla hawajaonana na mzee, wakakutana na mtoto wake pamoja na yule shoga yake. Wakaanza kuletewa mimaneno ya ajabu. Mmekuja kufuata nini? Nyie ni akina nani? Mnamtaka nini? Hebu tokeni, hakuna nini. Mzee akashuka, jamani mmekuja? Oh, karibuni sana. Grace, oh, karibu sana, karibu sana. Sasa mzee anawafurahia sana na ni watu ambao alikuwa anawataka na ni wageni wake. Mwanae akagoma, haitawezekana. Baba hawezi kuingia mtu mwingine humu ndani. Anaingia kuja kufanya nini? Mimi hapana, mimi siwezi kukubali kabisa kitu kama hiki. Na akagoma kabisa, akawatimua watu wakaondoka. Sijui ni adabu gani. Yaani eti wageni wa baba wanaweza wakatimuliwa na mtoto na baba wakawa umebaki hapo. Labda sio mimi. Basi mzee akabaki anamsema sema mwanae hapo. Unajua wewe ulichokifanya, unajua wale ni wageni wangu mimi. Mzee ana kauli kabisa. Toto likaruna likaingia ndani. Ili shoga lake likabaki hapa likajitikisa tikisa, baadaye likaondoka. Sasa labda nikupe story ambayo iko nyuma ya huyu shoga yake na huyu mtoto. Kwenye maisha kuna muda watoto wetu wamekuwa wana urafiki na watu ambao sisi wenyewe hatuwajui na hatujui sababu ya huo urafiki, na wazazi mnachukulia poa, kumbe huwa kuna vitu vinaendelea chini ya pazia ambavyo vinaweza vikaja kukuharibia huyo mtoto hata ukamkosa. Huyu binti ana asili ya uchawi, ni mchawi mkubwa sana. Na hapa alipo huyu binti ameshamloga huyu mtoto, akili yake anaiondesha yeye. Kwa hiyo anamtumia huyu binti kwenye shughuli zake za kichawi pasipo mtoto kujijua, ila huyu binti ndo anajua anachokifanya ni nini. Kwa hiyo mtoto amegoma hata kwenda shule, hamsikilizi baba yake, zaidi anatumika tu kishirikina. Na sasa mbaya zaidi anatumika kwa ajili ya kumdhuru baba yake mwenyewe pasipo mtoto kujua. Zaidi huyu shoga yake ndo ametumwa kuja kufanya hiyo mission. Kwa nini ametumwa kuja kufanya hii mission? Hebu tuendelee na story ndo tutaelewa huko mbele ya safari. Binti akiwa leo tena na shoga yake. Huyu shoga yake ndo anayemharibu sana huyu mtoto. Amanda, hebu nisikize nikwambie, wale watu wanaokuja pale nyumbani ni watu ambao inatakiwa upambane kabisa wasije kupata nafasi ya kuingia mle ndani. Unajua kabisa watakuja kuichukua nafasi yako na babako atawapenda wale kuliko hata wewe.
Vyote ambavyo ulikuwa unastahili kufanyiwa na baba yako ataenda kuwafanyia wale watoto. Sasa huu binti ameshakuwa na wasiwasi kwa sababu ni kishirikina kinamjua yule mtoto anayekuja na uwezo mkubwa, huenda atakuja kumuumbua huyu binti mle ndani, huenda atakuja kumfungua mzee akili kujua kuwa kuna aina ya ushirikina ambao mtoto wake anamfanyia mule ndani. Sasa hii inampa wasiwasi huyu mchawi mkubwa kuona kuwa hii itakuwa tatizo, tupambane kadri tuwezavyo, wale wasije wakapata nafasi kabisa ya kukaa mule ndani. Sasa kaka Amanda akaelewi chochote zaidi tu kanatumika. Mwamba akiwa anarudi na mdogo wake wanakoishi kwao kwa magetoni kwao, ana mind kweli mdogo wake, unajifanya una uwezo lakini huna uwezo wote, ni mjinga tu mmoja kama wajinga wengine, tumefukuzwa pale kama mbwa na hujafanya chochote. Binti akapishana huyu mama akamwambia, mama samahani, shikamoo. Mama akaitika. Binti akamwambia, najua unaenda kwa rafiki yako, ila naomba tu nikwambie, ukienda kwa rafiki yako akikupa kitu usije ukakubali kupokea. Kama utapokea kitu chochote kutoka kwa yule rafiki yako, ujue kabisa utaingia kwenye shida, unaingia kwenye mtego na utakufa. Kwa hiyo ni vyema usipokee kitu chochote, usije ukala chakula wala akakupa zawadi ukaondoka nayo. Mama akajiuliza, binti yangu, umejuaje kama mimi naenda kwa rafiki yangu? Binti akasema, mimi nimeambiwa tu nikwambie, kwa na mimi nakupa ujumbe. Mama akasema, mimi kwa ningeenda kuuawa? Basi mwanangu nashukuru. Mama akageuka ajaendelea tena na hiyo safari. Sasa kaka na mind kinoma, mpumbavu hauna lolote wewe. Unajidai unaokoa watu wengine wakati sisi tumeenda pale haujafanya chochote. Basi nenda mji mzima kaokoe watu wote, kwa sababu kila mtu ana matatizo. Nenda ukaokoe watu wote. Kaka na mind atamani sana kuona mdogo wake uwezo wake anavyoutumia, kwa sababu anajua ipo siku unaweza ukaja kumpa matatizo. Sasa leo mwamba akiwa anatembea anasikia sauti inamwambia usije kwetu na usije kabisa kusogea kwetu, kaeni mbali na maisha yetu. Hasikii anayeongea ni nani. Kugeuka nyuma anamuona Amanda. Amanda anaanza kumfuata huyu mwamba katika namna ya kimazingaombwe mazingaombwe kimazingala zingala, ili mradi awatishe hawa watoto wasije wakaja pale ndani, maana baba ni kama anawapambania waje hapa nyumbani. Leo binti akamfuata babake na anamwambia, baba, nataka uninunulie iPhone 16 Pro. He, mzee akamwangalia akamwambia, iPhone 16 Pro ya nini? Simu yangu mimi imeharibika. Mzee akaona ni vyema kama simu yako imeharibika, huenda ukapata akili ya kujua kuwa unatakiwa urudi shule uende ukasome. Sina sababu yote ya kukununulia simu wakati umekuwa mpumbavu mpumbavu, hautaki shule, sielewi hata umepatwa na nini. Mimi nianze kutia pesa yangu na kununulia simu ya nini? Hakuna hela yoyote ambayo mimi nitaitoa kwa ajili ya kukununulia simu. Mtoto yake elimu, kwa kama unataka vitabu niambie, kama unataka ada nitalipa, sio simu. Mtoto akanuna kweli, anaona baba anisikilizi kabisa, pamoja na uchawi wote anaompiga mzee, lakini kuna baadhi ya panchi mzee anatoka, yani mzee akubali kabisa ujinga ujinga, yani ni kwamba kuna muda uchawi wenyewe unadunda. Haijachukua dakika baada ya yote aliyoyafanya na maombi yote kwenye mizimu na uchawi wote, baba akawaleta tena wale watoto hapa nyumbani. Sasa leo amewaleta kivingine, watakuwepo hapa, sijui itakuwa ni kwa muda gani. Ni wageni wangu, naomba waheshimiwe na tuheshimiane. Binti amenuna, anataka kupasuka, haisaidii kitu, chuma zimeletwa mpaka humu ndani. Sasa hiki kitoto kilichokuja humu ndani ndo ni hatari. Yaani hiki weka loge ulogavyo, kikija kinakulogoa tu, mwenyewe lazima utadata. Ubinti akapagawa kweli. Unaona sasa tutaenda kufeli vitu vingi. Umeruhusu hiki kitoto kiingie humu ndani. Hiki kitoto sio kijitu kizuri kabisa. Sasa huyu anamtumia huyu kwa ajili ya kumpushi huyu aingie kwenye moto, kwa sababu yeye kwenda direct kwa huyu mzee ni kama anashindwa, ila akimtumia mwanae inakuwa ni rahisi. Yani akikuloga mtu wa karibu yako ni rahisi kukumaliza. Binti akiwa ameamka asubuhi, yeye ni mtoto fulani hivi ambaye amekuzwa kwenye maadili. Yani hakulelewa na wazazi, lakini alitengenezewa msingi ambao mpaka leo unamsaidia kuweza kujiongoza kwenye maisha ya kiyatima. Baba anashuka na kuta katoto kanafanya usafi. Mzee alifurahi sana akasema, nina binti yangu ni mkubwa kuliko wewe, lakini sijawahi kumuona hata siku moja amenyanyua ufagio anafagia. Binti yangu unanibariki sana, napenda sana tabia yako. Hakika wazazi wako huko walikolala watapumzika huku wakijua mtoto wao huku duniani waliacha mtu. Mzee akahesabu maokoto akampa binti, hii pesa itakusaidia chochote unachotaka kununua mwanangu, utaenda utanunua. Binti anatoka anamkuta baba anampa hela huyo. Baba, unampa hela za nini huyo? Binti anaambiwa ninampa kwa sababu anafanya pakubwa zaidi hata ya wewe mwanangu. Huyu binti ni mzuri sana, nampenda sana huyo mtoto. Ile mzee kuondoka, Amanda anaona kabisa huyu mtoto anakuja kuichukua nafasi yangu. Anaanza kupewa pesa na baba yangu. Sikiliza, kilichokuleta humu ndani ni lazima tu kitaisha. Na kuambiaje, mimi lazima nitakuonesha. Mtoto akasema nioneshe Amanda, mbona unataka kuchelewa? Hebu naomba unioneshe sasa hivi. Sikiliza, mimi nakutizama, niko nyuma yako. Hakuna chochote utakachokifanya ukanitisha. Na kama unataka, hebu nionyeshe uone. Sasa huyu mtoto ni hatari. Amanda kwa sababu inatakiwa afanye kivyovyote hawa waondoke humu ndani, hata kwa kuwaua.
Watoto wametenga chakula wanataka kula, Amanda akapiga chakula kimbola. Ndio maana unasikiaga ukitaka kula ni vyema ukaombea chakula, kwa sababu huwezi jua kwenye ulimwengu wa macho yako usioona nini kinaweza kikafanyika kwenye chakula. Kaka linataka kula, mdogo wake akamwambia hebu acha, unataka kula nini? Subiri kwanza tuombe. Wewe unajiamini sana wewe mwenyewe kuliko Mungu. Ikabidi wafumbe macho waombe. Wamemaliza kuomba, kaka anataka kukata tonge, dogo akamwambia acha, naanza kukata mimi kwanza. Nguvu za huyu dogo jinsi zilivyo, zikipita sehemu hata kama kuna madhara, hayo madhara yanaondoka automatic. Dogo alivyokata akala, akamwambia kaka yake sawa, unaweza ukaendelea kula. Baada ya muda huyu dogo yupo hapa anafuafua. Hey, Amanda anatoka anashangaa, huyu binti yupo, hawajafa. Yaani kile kimbola alichowapiga, aliwapiga kimbola ambacho anajua kabisa kitawaondoa duniani. Lakini anashangaa mtoto yupo hapa anafua. Hakuna chochote kilichowapata, hawaumwi, hawajadhurika wala hawajafa. Akahisi labda ni mzimu wake. Huyu ni mzima kweli? Kachukua mchanga akamwagia. Mtoto ni mbona nimwagia mchanga? Demo akaogopa kwanza akakimbia, akaona hei, hawa watu vipi? Ili anatoka nje Amanda anashangaa baba anamwambia huyu binti, nataka nikupeleke shule mwanangu. Mtoto anasema usijali tu babangu, hapana, mimi nataka usome. Amanda akaidakia, baba unaona mtu hataki kusoma, unamng'ang'aniza kitu gani? Kwani ni mtoto wako huyo unamng'ang'aniza? Huyo amekuja tu kwa ajili ya kukupiga pesa zako. Baba akamwambia Amanda, we nimekupa nafasi ya kusoma, hutaki shule. Kwa nini wengine hutaki wapate hiyo nafasi? Kama hutaki shule we subiri, ila hao wenzako watasoma tu kwa sababu wao sio kama wewe. Amanda inamuuma sana na anaona kabisa nafasi yake imeshachukuliwa, maana hata akiongea kitu chochote mbele ya baba yake anaonekana kama mjinga. Anatoka huko anabadilika, macho anaingia giza, anaomba kwenye mizimu, naomba inisaidie, nataka watoto waondoke humu ndani, ikiwezekana hata wafe wasambaratike kabisa. Kwa nini wanachukua nafasi yangu? Haisaidii kitu. Lakini binti kuna message inamuijia, anaambiwa ni wakati wa kupambana, sio wakati wa kurelax. Kuna tatizo litatokea muda si mrefu, inabidi ujiandae. Binti akasali kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tatizo ni nini? Twende kazini tukapambane. Kinachotokea ni nini? Amanda akaungana na yule mchawi mwenzie, wanaenda kumpiga kimbola kakake na huyu mtoto, ikiwezekana wamuue tu, stori ishie hapo hapo, wawaue tu, kwa sababu hakuna namna yoyote watawashinda, maana hawa ni kama vile wanawapelekea moto. Muda si mrefu mtoto kaishapewa message, kajua wapi kakake alipo, na alivyofika akamkuta kakake tayari chali. Huyu hana nguvu yoyote, yani huyu ni sawa na chupa ya soda tu. Dogo alivyofika akapiga kimbola chake, kaka akaamka. Kaka anashangaa niko wapi hapa? Nini kilinipata? Dogo akamwambia tuondoke nyumbani. Muda si mrefu dogo akamfuata Amanda. Akamwambia Amanda, najua unatafakari sana na unawaza kwa nini unatuloga na hatufi, unatuwekea sumu kwenye chakula tunakula na hatupati matatizo yoyote. Naona linakuchanganya sana. Amanda akashtuka, hii wewe katoto vipi? Unapata wapi ujasiri wa kuniongelea hivi? Mtoto akasema najua kila kitu. Amanda, mimi nakuangalia, niko nyuma yako na kuangalia kila kitu unachokifanya. Amanda, una uwezo mdogo sana. Usiamini kwenye uwezo wako huwezi kufanya kitu chochote. Yaani wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Amanda anashangaa kweli yani. Haamini anachoambiwa. Akamwambia mtoto, toka mbele yangu, usisubutu kabisa. Sasa sikiza nikwambie, usijione wewe una uwezo sana. Mimi ni lazima nitakunyosha na mimi ndo nitakaye kuumiza. Amanda akaondoka akakaacha katoto. Sasa uchawi humu ndani umekuwa ni mgumu sana kuwaloga hawa watoto ili watoe ndani ya hii nyumba au ikiwezekana hata uwaue. Ikabidi waanze kutumia njia zingine. Wamechukua pesa za mzee wameweka kwenye begi la kaka yake na Grace, ili kwamba akamatwe na hizi hela ionekane hawa watoto ni wezi. Lakini binti anamaliza tu kufanya hivyo kwa sababu dogo ana uwezo mkubwa. Dogo anakuja anazitoa zile pesa kama kawaida tu, yani hautafanya kitu huyu mtoto asijue. Muda si mrefu baba anakuja anaweka kikao na anaambiwa kuwa umeibiwa pesa zako na tumemuona huyu anaiweka kwenye begi lake, amechukua pesa zako. Mzee anasema haitawezekana. Unajua Amanda, wewe unataka ufanye vitu ambavyo haujui hivi vitu vilianzia wapi. Haujui mimi na hawa watoto tumetoka sehemu gani. Laiti ungejua sehemu niliyotoka na hawa watoto, usingewasingizia kwenye namna ya kuniibia. Hawa ni watu ambao walishaniokoa mimi kuibiwa, sio watu ambao wanaweza wakaja kuniibia. Kweli baba, nimeona. Kama unabisha, nenda kwenye begi lake ifungue uone kama hakuna hela. Jamaa anasema mimi sijaiba baba. Mzee akamwambia usijali mwanangu, hata usiwe na shaka, huyu ni mwanangu, mimi namjua. Kalete begi lako. Likaenda kuletwa begi. Mabinti si wanajua humu ndo kuna hela, leo linakamatwa jizi. Mwamba akatoa nguo zake zote. Baba akaanza kukagua kila sehemu, hakuna hata mia. Haya, mmesema ameiba hela ameweka humu, pesa ziko wapi? Watu hela hamna. Tuoneshe hizo hela ziko sehemu gani? Amanda shika kila sehemu, pesa hamna. Baba alimwashia moto Amanda, akamwambia Amanda, najua tabia yako. Amanda, una roho ngumu sana we mtoto, unaumia, unateseka. Hawa watu wapo hapa kwa ajili yangu mimi, wewe wanakuuma nini? Wanakula nini cha kwako? Kwa Kwani unakuwa na tabia hiyo? Mzee alimsema sana mwanae, mpa maneno ya karaa na sikupendi, ndio maana nawapenda hawa kama watoto wangu kuliko hata wewe, kwa sababu umekuwa na tabia za kijinga na za kipumbavu. Mzee akaondoka na anamwambia Amanda, naomba hii tabia ife, isije kurudia tena kwenye maisha yako, iwe mwanzo na mwisho. Tofauti na hivyo hautokuja kuamini kama mimi kweli ni babako niliyekuzaa. Amanda akaona kwenye hili tena nimechemka, nifanye nini? Ikabidi watafute vibaka wamkamate huyu mtoto, ikiwezekana waende wakamuue, wamtupe huko mbele ya safari. Haikusaidia kitu chochote. Mtoto uwezo wake ni mkubwa. Huyo alipigwa kimbola mpaka akakimbia. Wanashangaa mtoto anarudi nyumbani, hajauawa, ni mzima, hana hata kovu na ana furaha tu, hakuna kilichotokea. Mtoto tutamfanya kitu gani? Mbona kama anatupelekea moto kiasi hiki? Wakakamata wakapiga hata makofi. Mbona unatusumbua hivi? Baba akatokea. Nini? Nini kinachoendelea hapa? Mbona unataka kunipigia mwanangu? Njoo mwanangu. Nini kinaendelea? Amanda, nini shida? Ah, unajua baba, wewe ni nani unaongea? Wewe unaongea kama nani? Hivi unajua wewe mtoto toka umeanza kuwa karibu na mwanangu umeniharibia mtoto. Kwani wewe unafanya nini kwa mwanangu? Wewe ni nani? Hebu toka hapa. Usije kuja tena hapa mpumbavu wewe. Leo ndo mzee anaona kuwa huyu anamharibia binti yake wakati mtoto ameshaharibika, limebaki kopo, ila mzee tu hajui. Mida hii tena haka katoto kakiwa kanafanya harakati zake, mara ti kakaanguka chini. Sasa haka huwa kakianguka chini, kakiinuka kanakuja na message. Mzee anakuja hapa, vipi binti yangu? Mbona umeanguka hapa? Ah, amna mzee wangu, niko sawa tu. Ah, samahani baba, tunaweza tukaongea kidogo? Mzee anasema ndio. Anamwambia mzee, samahani. Ah, nilikuwa naomba kuwa makini sana. Kuna vitu haviko sawa. Kuna watu wanakufuatilia na wanatamani kukushusha, kukuangusha chini. Kuwa makini na watu unaofanya nao biashara. Kuwa makini na watu unaoshirikiana nao kwenye shughuli zako za kilimo. Mzee anashangaa, toba, ni nini tena kinachoendelea? Mzee alikuwa anatoka, ikabidi kwanza arudi ndani, maana akiambiwaga na haka katoto anakuwa anaogopa kabisa. Sasa upande wa pili, Amanda tayari wanaona wameshachemka kuwatoa wale watoto ndani ya ile nyumba, na baba kama yuko upande wa wale watoto. Sasa ikabidi huyu mchawi amwite huyu binti aje amwambie, sikiliza nikwambie Amanda, hatuwezi kushindwa kiwepesi hivi. Sikiliza, babako si kwa sababu ana pesa nyingi ndio maana anapata jeuri. Hebu tumfilisi babako, hela zote ziwe chini yetu. Baba abaki hana hata 100. Atashindwa kuishi nao mle ndani, atawatimua tu. Sawa? Ndiyo, kwa sababu binti hapa alipo sio yeye, akili yake inatumikishwa kishirikina. Binti hana cha kukataa, akakubali. Akaja mpaka kwa baba yake. Amefika akiwa amekaa na baba yake, akamtia baba yake kimbola cha maana. Alimpiga hicho kimbola hicho mpaka mzee mwenyewe akapagawa. Yani uchawi ukawa umemwingia mzee. Mzee alivyoingiwa na uchawi, mtoto akamwambia baba yake, baba, nisikilize, nataka usafirishe pesa zote kutoka kwenye akaunti yako ziingie kwenye akaunti yangu mimi. Mzee kwa kuwa yupo kwenye mazingira ya kimbolambola akasema sawa binti yangu, hakuna tatizo, nenda ndani kalete simu yangu nikupe hizo pesa zote kwenye akaunti yako. Mtoto akaenda kuchukua simu ndani, anajua hapa leo baba anachukua hela zote, ila anatoka tu kale kanakomsaidia baba kakaja kakafika kakamgusa baba kakamtoa kwanza uchawi, afu kakamwambia he he, shtuka, unaibiwa, binti yako anakuja kukupiga hela hapo. Mzee akaona hii kwani nini kilikuwa kinaendelea? Binti anarudi anashangaa mzee kama wenge limemtoka hivi. Faza, simu hii hapa. Simu ya nini? Safirisha hela zote kuja kwenye akaunti yangu. Mzee akasema umechanganyikiwa, unavuta bangi wewe mtoto. Nisafirishe vipi? Yaani nawezaje kusafirisha hela yote kuja kwenye akaunti yako kama nani? Yaani wewe ni nani mpaka mimi nisafirishe hela yote kuja kwenye akaunti yako? Kumbe umechanganyikiwa. Kumbe mtoto ni mpumbavu. Yaani mimi hela zangu zote niweke kwenye akaunti yako wewe? Kivipi yani? Kwa wewe ndio unanipangia mimi hela au iweje? Yaani unataka kufanya nini? Unataka kunibia? Unataka kunifilisi? He, mtoto anashangaa toba. Mtoto akajua kabisa aliyefanya huu mchongo ni huyo. Akamfuata akamwambia unatafuta nini kwenye maisha yangu? Wewe unataka kitu gani? Huyu dogo akamwambia hivi utaacha lini? Utaendelea kufanya hivi hadi lini? Kwa nini unafanya hivi? Yule si ni baba yako? Kwa nini unataka kumfilisi baba yako? Ili kusaidia kitu gani? Wakaona hapa hii ngoma ni ngumu. Ili tumweze huyu mtoto humu ndani, inabidi tuanze kuwa naye sawa. Tusioneshe kama sisi ni maadui zake. Binti akajirudi kwa huyu mtoto na wakaanza kuishi kama familia. Nisamee, sitofanya hivi, sitofanya hivi, wanakula pamoja. Na leo akamletea zawadi. Akamwambia nimekuletea zawadi ya nguo. Binti akafurahia kweli. Unajua hivi vitoto vya kimaskini, ukikinulia kitu nguo kinakuwa kinafurahi kweli. Kinaamini sana kwenye upendo kuliko namna yoyote. Na watu ambao pekee wanaweza kuwasamea watu kwa haraka ni maskini, kwa sababu wanaamini sana kwenye upendo kuliko namna yoyote ile. Binti akafurahi kweli na kaenda akabeba hii nguo anataka aivae. Anaona dada ameniletea nguo tayari, sasa hivi tuko sawa. Ili anataka kuivaa, kuna message ikaja akaambiwa sikia, usije ukavaa hiyo nguo ni mtego. Ukivaa tu hiyo nguo umekwenda na maji. Ehe, wewe kwa nini unanifuatilia? Kwa nini? Upo hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa nini unajifanya kama kila kitu unaokoa? Unamuokoa huyo ni babako au ni nini? Mzee anatoka anasikia. Kwa kumbe wewe unafanya kitu gani? Baba upo kwani hujaenda kazini? Nipo na nimekusikia. Kwa hiyo hutaki aniokoe, si ndio? Ah, amna nilikuwa unajua. Hakuna unajua. Binti akaona wewe usinicheleweshe, utakuja kunichelewesha.
Binti akampiga kimbola huyu mtoto akiamini atamuua. Mtoto kakirudisha. Mzee kwa mara ya kwanza ndo anaona mwanaye ana uwezo kiasi hiki. Yaani hakuwahi kujua kama kuna hiki kitu. Binti alipigwa kimbola mpaka akaanguka chini na akili yake ikaanza kutulia. Kitoto akamwambia mzee tayari huyu akili yake iko sawa. Baada ya muda si mrefu akaja yule shoga yake na huyu mtoto huyu mzee. Alipofika, haiwezekani, kwa nini unakuja kuharibu kila kitu hapa? Mimi nataka leo utapambana wewe, lazima nikuue. Katupa kimbola, mtoto akakirudisha. Huyu mtoto ana uwezo mkubwa. Haya yote yanafanyika, mzee ndo anatizama. Anajiuliza, mwanangu ilikuwaje? Mbona sijui kama mwanangu ana uchawi? Na huyu binti ni nani ambaye alikuja kumpiga mwanangu uchawi? Binti anaanza kufunguka. Babangu uliwahi kufanya naye kazi miaka iliyopita huko nyuma. Babangu alikuwa mfanyakazi wako. Uliwahi kumnyima mshahara wake, tukaishi maisha magumu, ikapelekea akaugua mpaka akafa. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kulipiza kisasi, ndio maana nikaona nimuingilie binti yako, alafu nimtumie binti yako katika ushirikina wangu na kukamilisha kisasi changu, na nihakikishe mpaka na kuua na nakufilisi, unabaki huna hata shilingi 50. Mzazi anajiuliza baba yako ni nani? Sasa mzee akamwambia, mbona unanikosea binti yangu? Mimi sikumnyima baba yako pesa, ila baba yako ndo aliyenitapeli mimi. Aliungana na watu wengine wakanitapeli. Mimi kiungwana nikamsamehe na sikutaka hata kumweka ndani. Laiti ningelikuwa na roho mbaya, ningemfukuza kazi na ningemfunga jela kwa sababu alikuwa amenitapeli pesa nyingi sana. Ila nilimwachisha kazi tu alafu nikaachana naye apambane na maisha yake. Sasa kama aliugua akafa, hiyo sio juu yangu. Hiyo ulikosea tu binti. Binti akaambiwa subiri sasa nikuoneshe. Kilipigwa kimbola kingine, binti akadondoka chini mpaka naye uchawi wenyewe ukamuisha. Na binti akamsimulia huyu mzee kuwa mimi mzee wangu ni mtu ambaye nipo kwenye haya maisha kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mungu amenijalia hii kalama ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ni nani naenda kumsaidia huwa sijui, ila huwa natokea inapata ndoto tu ambayo hiyo ndoto inanielekeza niende nikamsaidie nani. Wewe mimi nililala siku moja nikaota, nikakuona umefungwa kamba na ulikuwa unaniomba msaada, unaniambia nikusaidie. Kwa hiyo nikajua kabisa nimetumwa kwa ajili ya kuja kukusaidia, na kilichonileta humu ndani ni kuja kumtoa huyu mwanao uchawi, kwa sababu bila hivyo ni lazima ungekufa. Na mimi nimeshamaliza misheni yangu, inabidi nirudi tu kwenye maisha yangu, kwa sababu lengo langu mimi ilikuwa ni kukusaidia tu toke kwenye haya matatizo. Ndivyo Mungu alivyonipa huu uwezo na ndivyo ninavyoutumia. Mzee alisisitiza sana huyu mtoto abaki hapa, lakini ikawa ni ngumu. Akamwambia mimi inabidi niondoke tu mzee wangu, usijali, inabidi niende nikaishi maisha mengine. Akachukua begi akawa anaondoka na kaka yake. Binti alitamani sana huyu mtoto abaki, kwa sababu bila huyu mtoto kuja sijui Amanda angeishia wapi, huenda angeishia kwenye uchawi. Lakini hapakuwa na namna, ni lazima waondoke wakaishi maisha yao, hawatoweza kuendelea kubaki kuwa hapa. Mzee alishukuru sana na akafurahi sana, na hatimaye huu ndio ukawa mwisho wa mzigo wetu. Sasa kwa nini nimekuletea hii movie? Huenda kwenye maisha ya kawaida huko mtaani tumewaacha watoto wetu wamekuwa karibu na watu ambao hatuwafahamu, hatujui wanaambiana nini, wanazungumza nini, wanafundishana nini. Mwisho wa siku unakuja kushtuka, mwanao anawanga, anaruka na ungo, anapaa anasafiri, anaenda huko Sumbawanga, anafuga mpaka misukule. Wewe mzazi hujui chochote, kumbe ni makundi na watu ambao wanaandamana na watoto. Watoto wa watu wengi wameharibiwa, wamekuwa wauni, mateja, hawaeleweki, malaya wa kupita, haujui malaya ulianzia wapi. Kumbe kuna jitu tu lilimtupia tu mwanao kitu kwa sababu ya husda na roho mbaya. Ni vyema wazazi tuwaombee sana watoto wetu. Ni vyema wazazi tukumbuke sana kuwa karibu pia na watoto wetu, hata kuzungumza nao, hata pia kuwafuatilia mienendo yao, itasaidia sana. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank. Ishi na huo ushauri, maisha yameshabadilika sana. Bye bye.